Lakini ile video ambayo iliweza kusambaa kwa DC wa Longido ambayo pia hata utenguzi wake uliweza kufanyika kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pia kwa upande mwingine, yani kila mmoja amekuwa akiyazungumza kwa upande wake. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kabisa kwamba kile alichokizungumza labda ni cha kweli, lakini pia labda kina mantiki hata kwa viongozi ambao walikuwa wanazungumza nao, kwa wale madiwani, lakini pia na hata imekuwa ni sehemu ya ujumbe kwa wale wananchi ambao pia walikuwa wanahisi kwa upande ambao ulikuwa uko sahihi na uko sambamba kabisa na DC wa Longido ambaye ni District Council, ambaye ni mkuu wa wilaya. Sasa kwa upande ambao nafikiri inabidi niweze kule mjadala ambao tayari umekuwa uko on headline kabisa kwa wananchi, ambao pia umeweza kujadiliwa hata na vyombo vya habari kwa ujumla kabisa na hata viongozi wao wenyewe, lakini ni nafasi pekee kabisa ambayo kweli DC wa Longido bwana ameyatimba. Yani hili bwana halina shaka, kwa sababu kuweza kuitengeneza image tena ya kuweza kumwaminisha pia Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na kila ambacho aliweza kukizungumza, kwa sababu still bado hakina ujazo wa fact kabisa za kuweza kufanya kabisa kwamba aweze kusafisha image yake. So nafikiri ni swala la muda na ni swala pia ambalo pia nafikiri muda utaongea, ila nafikiri nisimalize sana maneno, nikupe airtime ya kuweza kutoa ushauri kwa DC wa Longido ama kuweza kuzungumzia ile video ambayo iliweza kutrendi. Je, kwa upande wako wewe unaona ilikuwa ni sahihi kabisa kwa maneno ambayo alikuwa anazungumza DC wa Longido ama sio sahihi? Ama je, unaona kabisa kwamba kina ukweli ndani yake kile ambacho kinazungumzwa na DC wa Longido ama sio ukweli? Basi cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.